Bana, tuko na baba mwenye nyumba hali Chukuchuku. Kaka mkubwa, kwema?
Fresh. Umeanza vizuri baba mwenye nyumba.
Uko vizuri?
Baba mwenye nyumba ambaye kazi yangu kabisa wapangaji. Kila msimu kuna wapangaji, sio wapangaji wanazingua. Wapangaji wamekuja hapa. Kuna nyumba wakawa wameongopewa, kuna wifi wakakimbilia. Wifi imeisha, wamerudi tena.
Wamerudi kimya kimya, taarifa kina hatujaona kwenye peji zao
Watatoa siku mechi zao utawaona hapa mapema tu.
mapema sana. Lakini wewe mwenyewe umefurahia tena kwa sababu baba mwenye nyumba anarudi wakati uko na nguvu ile ile.
Sasa si ndo sifa wa mwenye nyumba, lazima unaweka na nyumba yako. Nyumba yako haivuje, wapangaji wanaondoka wanarudi.
Sasa wewe hujashtuka kwa baada kuona kwamba wapangaji wako wameondoka, hujahisi kwamba labda kuna vitu ambavyo
Walifuata wifi kwenye apartment. Bahati mbaya wifi imeisha, mwenye nyumba hajalipia. Wakaona bado tuli nyumba ile ile ambayo haivuji.
Bwana Chukuchuku, nataka tuzungumze hiyo. Unajua kitu kikubwa ambacho mimi nimependa kutoka KMC ni kile kispika. Idea ya kispika ilikujaje?
Hii ilikuja niko njiani tunatoka Kigoma sijui Bukoba. Tena kipindi hiko tulikuwa na Captain Lucho Hawezi.
Yeah. Yeah.
Nikawa naangalia baadhi ya page wenzetu Europe wanawezaje kuengage na mashabiki.
Ndio.
Nikapita kwenye page moja ya Club Brugge. Club Brugge waga wana utamaduni wao, baada ya mechi wachezaji wanaenda wanakaa mstari, alafu wanaanza kuimba nyimbo yao.
Yeah. Ndio.
Wanaimbaga "We are Brugge." Mashabiki wanaitikia "We are Brugge. We are wonderful. We are wonderful." Alafu wanashangilia kwa pamoja.
Ndio.
Sasa hiki kitu moja tunaweza kukifanya hiki, lakini sisi tukifanya tofauti.
Ndio.
Kwa sababu sisi hatuna watu wengi sana, tutafute speaker ambao mzaji atakuwa anaongea, alafu then mashabiki watakuwa wanaitikia.
Ndio.
Nikaja nika attempt mechi ya kwanza Uhuru ikakubali, nikasema imeenda hiyo. Mpaka sasa tunaifanya imekuwa utamaduni wa KMC. Mechi kisha lazima "We are who we are, Kino Boys, Kino Boys, Kino Boys."
Na sasa hivi mnagawa na jezi.
Sasa hivi ukija kwenye mechi, ukishangilia na sisi, mechi ikiisha umepata zawadi ya jezi.
Huo ni unapata KMC tuweze kupata sehemu yoyote.
Uwezi, hamna timu inaweza kukupa jezi bure. Yaani umekuja tu kuangalia mechi umelipa kiingilio 3000 na kukupa jezi 45,000.
Ndio.
Hamna hiyo timu kaka. Tanzania hamna.
KMC ya msimu huu unaionaje wewe kama msemaji?
Tuko kwenye project nzuri, tuko na management nzuri, tuko na technical bench nzuri. Tumepoteza michezo miwili lakini tuna michezo mingine 27 ya kuipambania timu. Kwa hiyo bado tuna nafasi nzuri, tunapambana kuhakikisha timu yetu inamaliza katika nafasi nzuri.
Haikutishi mwenda kutana na Mbeya City ambaye imetoka kudraw na Yanga Afrika.
Hata kuna kipindi EF walikuwa wamewafunga Yanga na mechi iliyofuata ndio tukawafunga Uhuru. Kwa sio story.
Kwa hiyo unaweza kuambia kitu gani mashabiki wa KMC kuelekea kwenye mchezo?
Waje kwa wingi, waje waamini tunachokuja kukifanya ni kitu kikubwa na wenyewe wataenjoy kuja kuangalia hiyo mechi.
Mwanao Masanza, umeona timu yake inafanya vizuri, hiyo haikuumizi wewe kama msela wake?
Inaniumiza sasa nitafanyaje? Sometimes dunia inaendeshwa na nature. Kwa hiyo yeye amefanikiwa msimu huu, you never know kuhusu msimu ujao. Naweza nikamaliza top 4, nikaenda mashindano ya Confederation na nikafanya wonders.
Lakini unapenda kile kitu ambacho anakifanya
Kwenye nini?
kwenye upande wa kuhamasisha na namna ambavyo anafanya kwenye kitengo ambacho wote mpo kwenye sehemu moja.
Doing a great job. Mmoja wa watu ambao mimi na appreciate kwenye hii kazi ni Masanza. Na huwa tunakumbushana mara kadhaa. Nikikuonyesha hapa kwenye watu watano ambao nimetoka kuongea nao kwenye simu zangu za mwisho, inawezekana Masanza yupo. Masanza kwenye WhatsApp call yangu. Kama unaangalia hapa, umeona hizi simu zote za Masanza, hizi tano zilizopita.
Yeah, ndio. Masanza. Yeah.
Kwa ni mtu ambaye tunaongea mara nyingi sana. Hata nje ya mpira tunaongea kuhusu maisha pia. Na hapa ameniomba nikampokea hapo, nimemwambia siji.
Kumbe watu wanawezekana wakaja wakawa wanasema jamaa mbona kama kuna muda wanawakiana hivi, kumbe zee huwa mnachangamsha genge wanasema.
We are good friends. Yani ni watu ambao tunashauriana mambo mengi, tunaambiana kuhusu maisha. Nakwambia na hivi ameniomba nikampokea hapo, nimemwambia siendi. Gari yangu haina mafuta. Kwa hiyo is my good friend.
Kumbe akija Dar es Salaam wewe ndio huwa ni mgeni wake.
Yeye huwa anampokea na mimi nikienda Singida huwa ana good hospitality kwangu.
Bana, mimi nataka nijue kitu kingine. Kwa upande wa wasemaji wa vilabu mlikuwa mnafanya bora sana. Kitu gani ambacho cha tofauti wewe utakuja nacho katika huu msimu?
Ni sasa mbaya kwenye sekta hii ya kwenye industry, kwenye hii position. Una kitu kipi ambacho kitafanya utakifanya kitakuwa wonders? Yaani kuongea it's obvious mtaongea vile vile. Labda uje na hizo projects labda za kuungana na mashabiki nini na nini, lakini vitu vingi ni viko common sana.
Yeah.
Kwa hamna kipi ambacho utakuja nacho zaidi ya kuhamasisha mashabiki wako waje uwanjani kwa wingi.
Yeah. Chukuchuku hili hapa la mwisho tutakuja tutamaliza kwa sababu umesema mambo yamekuwa mengi. Chukuchuku, kwenye kazi ambazo tunazifanya tunajua wewe ni mwanahabari mwenzetu, sawa eh? Itafika siku Chukuchuku itabidi ustaafu. Umejipanga kuja kufanya kitu gani tofauti na kwenye sekta ya habari?
Kitu ambacho ukijui.
Ndio.
Kitu ambacho ukijui.
Sikijui.
I'm a good teacher of geography and economics. Mimi ni mwalimu mzuri wa geography na uchumi. Na bachelor yangu ya kwanza was education.
Kwa hiyo unataka kutuaminisha kitu gani hapo?
Mimi I'm a good teacher.
Kwa hiyo siku ukitoka huko,
Wako wanafunzi wamewahi kupita kwenye mikono yangu na wakafaulu, sasa hivi wako kwenye level nzuri za shule.
Kwa hiyo vitu vina flow hapo fresh kabisa.
Yaani masuala ya physical geography sijui zile change so fit sijui zimefanyaje, si mabara alifanyaje. Hatari. Ukuja kwenye history ndio mama yangu. Nilikuwa best student wa history kipindi nasoma O level.
Kwa hiyo kama unawapa funzo hivi wasemaji wengine kwamba vitu vimo.
Yaani mimi kipindi niko O level nilikimbiza sana. Yaani kwanza ilikuwa kuna mitihani, kuna siku mitihani inafanywa. Sawa eh? Labda unafanya biology, si chemistry, hiyo sio vitu vyangu. Na so though nimesoma science, lakini havikuwa vitu vyangu. Lakini siku tukifanya mtihani wa geography, tukifanya mtihani wa history, wale ambao walikuwa wanajiona wataalamu sasa hayo ma science wanajua sasa huu ni mtihani wa Khalid. Na walikuwa wanajua yani huu ni mtihani wa chukuchuku. Hata nilivyoenda advance walikuwa wanajua hii mitihani ya chukuchuku, mimi geography, history, uchumi naweza kufundisha vizuri sana.
Bana, tumezungumza mengi, lolote la kumalizia kwa mashabiki wa KMC?
Mashabiki wanatakiwa waje kwa wingi, waje kuona namna ambavyo tunakuja kufanya surprise kubwa kwa Mbeya City, na watakuja wataenjoy kile ambacho tutakuwa tumekiandaa.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite Bambo lile pundi ngomi kwa mfubadi bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibu zichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.